Ni kitu gani kinaendelea kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi? Kwa sababu tayari tunafahamu kama Tanasha Donna amekanyaga ardhi ya Tanzania, lakini hatumuoni Naseeb JR Junior. Na maswali mengine kibao amekuwa akiulizwa pia kutoka kwa wadau wa muziki entertainment kiujumla, wakitamani kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Of course ni kujuze Mtanzania, tayari Tanasha Donna yupo nchini kwetu hapa na vitu vingi vimetokea of course kwa siku ya jana. Kitu gani ambacho kilimleta hapa Bongo? Na moja kati ya jambo ambalo pia nimekuja kuligundua bana, Tanasha ana utofauti mkubwa sana na Zari the Boss Lady. Kama wewe pia mtazamaji, vile ambavyo umekuwa ukicomment kwenye kurasa zake pale, nimeona ni watu wengi mnasema sana kama da, I say wewe umejua kumweza Diamond Platnumz, kwa sababu mara ya mwisho niliwahi kuzungumza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber, nikasema pia hili jambo kwamba huu ni msimamo wa Tanasha Donna na amekuwa akiendelea pia kufanyia kazi kwa sababu moja tu, Tanasha hajampa Diamond Platnumz urahisi wa kumuona mwanae au ukilinganisha na vile ambavyo anafanya Zari the Boss Lady. Na hii si kwa maana ya kwamba eti Diamond Platnumz hatoi matunzo ya mtoto wa, hapana, lakini Tanasha Donna amefanya hivi kwa sababu ya kumfanya Diamond Platnumz awe na kiu ya kutafuta namna ya kumfikia kwa ukaribu zaidi mtoto wake huyu wa kuitwa Naseeb JR. Sijui unanielewa pia kwenye hili. Oi, noma sana, noma sana. Mimi najua watu wengi of course walikuwa wanasubiri kuliona lile vibe la Tanasha Donna baada ya kukutana na Simba Diamond Platnumz, lakini pia of course ni swala tu la kuondoa hofu kwa sababu Tanasha yuko Tanzania and of course bado sidhani kama ameondoka kwa sababu alikuja kwa ajili ya shughuli moja tu, ambapo kwenye hiyo shughuli bana host alikuwa ni mzee baba wa kuita T-Boy. Sasa kitu kingine ambacho kimewashangaza baadhi ya raia ni vile ambavyo T-Boy na Tanasha Donna walikuwa wakibang pamoja, ile vibe ambalo walikuwa nalo. Najua pana mzee baba T-Boy si kinyonge hivyo yani. Sasa imekuwa pia maswali mengi na of course nimepata nafasi ya kuona kwenye mitandao ya kijamii Instagramani huko, baadhi ya wadau mnadai kwamba huenda kuna namna ama kuna jambo lolote ambalo lilitokea usiku wa jana kati ya kwa mshikaji wa kuitwa T-Boy pamoja na Tanasha Donna. Of course T-Boy ni moja kati ya mabro ambao walianza kutangaza na kutueleza kwamba Tanasha Donna atakuwepo Bongo maeneo ya Element na atakuwa na jambo lake pale. And of course tumekuja kuona kile ambacho kime happen. Watu wengi walikuwa wanajua kwamba Tanasha Donna anadondoka Tanzania, lakini atakuwa na mwanae Naseeb JR kwa sababu hapa Bongo ni kwa fazake. Unafahamu hilo jambo, lakini pia licha kuwa ni kwa fazake ni kwa wakwe zake bana. Tanasha Donna mpaka sasa hivi mimi na tunavyozungumza bado hajaonana na mamake Dangote. Bana, ili jambo ambaye kulifanya Zari pia mimi nakumbuka nyinyi mnaosema eti Tanasha sio kama Zari. Bana, Zari pia alidondoka hapa Bongo lakini hakuja na familia. Unakumbuka kama Zari alipata nafasi ya kuhudhuria kwenye shughuli ya Juma Jux maeneo ya Kidimbwini kule, lakini alikuja mwenyewe, hakuja na Tiffah wala Nillan. Bana, so ni kama wanahisi Platnumz anaweza akapata kamserereko hivi baada ya wao kuja na familia Bongo, so itawapelekea wao kukaa karibu kidogo na watoto na kushindwa kwenda kuwasalimia huko. Yani kwa mfano Tanasha pia maybe anafurahi kumuona Diamond Platnumz akitoka hapa Bongo na kwenda Kenya kwa ajili ya kumuona mwanae, kidogo itakuwa inaleta vibe, furaha za hapa na pale, lakini inafanya pia baba kumisi mtoto na kuonesha na kuongeza nguvu na kuelewa pia umuhimu wa yeye kukaa na mwanamke wake. Yani kwa mfano Diamond Platnumz kuona umuhimu kwamba kulikuwa na umuhimu wa yeye kutokuachana na Tanasha kwa sababu kuna ugumu fulani anaupata kukaa karibu na watoto zake. Sijui nani leo pia hapa Tanzania. Basi bana, jana Tanasha akiwa maeneo ya Eremenga kule, alionekana akiwa na vibe la kutosha, lakini kwenye hii party pia nimemuona mke mwenza wa mchongo anaitwa Gigmane, mwanamke ambaye anamkubali sana Diamond Platnumz, alikuwepo pia hapo na Tanasha amepata nafasi pia kumposti kwenye ukurasa wake Instagram pale wakiwa pamoja klabu wana bang ile vya kutosha. Kuhusiana na suala zima la Tanasha kuwa karibu na mtangazaji T-Boy, nafikiri hili si kweli, ni walikutana tu kwa ajili ya kuvibe pamoja kwenye hii party. Sema kuna picha ambazo Tanasha alikuwa amemshika T-Boy begani wakisnap hivi, hizi ndio zimekuwa zikitembea sana kwenye mitandao yetu na watu wakijaribu pia kuzusha mambo kwamba oya Simba Tanasha bwana yupo kuna mtu mbaya T-Boy wana enjoy good life na vitu kazi zile pale, kwani kuna ubaya gani jamani, au vipi vipi? Basi hivyo bana.
Ndivyo mambo yanavyokwenda kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini kujuza kwa sababu tayari T Dona yuko hapa nchini kwetu Bongo Tanzania na mambo yanazidi kwenda poa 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 kabisa. Tutaendelea kujulishana pia kupitia hapa hapa juu ya kile ambacho kitaendelea kutokea siku ya leo, kama kutakuwa kuna utofauti, kama atapata nafasi pia kukutana na Simba, hilo pia utalifahamu kupitia hapa hapa HOT. Mimi naitwa Samba.